Kwa game nyingine, na watu tu wakae wajue kwamba Simba, mtu anakuja kukutana na Simba, yani aje akili yake yake vizuri.
Wewe na vipi watu wanaojua huko?
Ulipata wapi wazo la kuja na kiporo uwanjani hususan kwenye mechi ambazo Simba anakuwa anazirudia?
Baadaye tumwambie.
Hili ni wazo, yani sisi tukilala tunaoteshwaga, sisi watoto wa mizimu. Tukilala asubuhi tu tunaambia bwana kafanya hivi, kafanya hivi na sio hivi. Yaani baada ya game mbili waje watu waje waangalie viroja ambavyo vitatokea uwanjani. Watu watafurahi sana.
Uwaga mnakula kiporo kwa wakati gani? Wakati goli likishaingia au mchezo ukiwa unaendelea?
Nadhani kama mimi nachunguliaga hii game, mimi na uwezo wa kubalance game. Na kama unabisha jaribu kunifuatilia sana mimi utapata jibu. Sisi kila unaponiona mimi hapo uwanjani lazima nichinje.
Kwa hiyo ina maana kwenye mechi ya Kagera na mechi ya Kagera ya Dar es Salaam haukula kabisa kiporo.
Sidhani kama wewe uliniona mimi uwanjani. Lakini tu sio hoja, sio kwa sababu tunapoteza ubingwa, hapana. Hili kombe ni letu, ila tunaangalia tu kwa sababu kama ukiwa mwana sports unajua sisi tunachungulia, tunaangalia. Kwa hivyo
Kwa maana wewe unabeba mabao ya Simba.
yani una hapo unarudia jibu. Yani unarudia jibu kifupi.
Neno la mwisho sasa kwa wapenzi wa Yanga.
Neno la mwisho nawaambia ndugu zangu Yanga. Ndugu zangu Yanga au Yebo Yebo, waje waangalie burudani siku ya na Sevilla. Hii Simba sio Simba masiala, hii Simba ya kimataifa. Anayekuja hapa tu ni sisi nyama. Yaani kwa sasa hivi anayekuja hapa ni nyama. Hapa sisi tunafikiria tu tunafikiria ubingwa tu, hakuna kingine chochote. Au mnasemaje jamani?
Ndio.
Mnasemaje?